Bwana, what's up? Bwana, naitwa Ayub Joseph Mwakalelesia, mtangazaji wako pendwa sana katika kipindi pendwa sana cha Free Upes na NTVMedia. Bwana, leo nipo maeneo fulani amazing sana ya Segerea Darajani na lengo la kufika kumfuata msanii wa Bongo Movie maarufu sana kwa jina la Rahheem David. Bwana, huyu msanii anafanya vizuri sana katika kazi zake za movie na pia almaarufu sana katika tamthilia ya Uhuru. Na leo tumeibukia kambini kuja kupiga naye story mbili tatu hivi na kujua alitokea wapi, alianzia wapi na leo amefika wapi, mafanikio gani anapata katika sinema ambayo anafanya na vitu vingine kadhalika na kadhalika. Vipi? What's up? Bwana, tuelekee maeneo. Mambo vipi wadau? Uda mambo. Poa, mambo bro. Bwana TZ. Nakuaje mwanangu? Bwana fresh sana. Ah, naona mmechill au vipi? Ah, wote ni wasanii au marafiki zako bwana?
Ndo mabosi zangu mwanangu wa eneo hili ambalo nipo leo.
Ah, bwana si samani sana maana tumekuja bila taarifa. Tujua tutakuja kwako kule lakini tumefika huku huku kambini au vipi? Lakini sio mbaya kwa sababu ni sehemu yako ya kutafutia ugali au vipi? Bwana tutapigia baba story na wadau au tunasogea pembeni?
Kwa kuwa sio masuala ya ndoa na nini.
Au vipi? Bwana tunashukuru sana kwanza kufika na kupiga story na blaza yetu hapa TZ Tiger. Bwana kwanza ningependa kukuuliza kitu kimoja kwamba huo mwili wako mwanangu ni nani ambaye anakufanya unakuwa kama hivyo? Sababu kila mtu ana mtu wake ambaye anamuinspire kuwa kama vile ambavyo anataka au vipi? Wewe ni msanii gani ambaye anakufanya unakuwa na mwili kama hivyo?
Hai bana, cha kwanza yani msanii ambaye naweza nikamtaja hapa bwana, ambaye mimi namkubali sana, yani ambaye mwisho wa siku hata nikimwangalia au nikijiangalia kwenye kioo najiona, ni Salman Khan.
Msanii wa Kihindi huyo.
Ya, ndo fan wangu, yani mimi ndo fan wake, yani ndo role model wangu, yani ndo jamani namkubali mpaka basi.
Ah, bwana asante sana. Kwa hiyo hapa Bongo hamna msanii ambaye anakuinspire kuwa kama yeye zaidi ya huyo?
Kimwili hapana. Ila kisanaa wengi wengi sana, yani karibu nasema kila mtu, kwa sababu najua kila mtu kwenye sanaa yake kuna kitu, sio? Kwa hiyo ukichunguza vizuri sanaa kila mtu, mimi Bongo naipenda sana.
Ah, kwa hapa Bongo kuna watu wengi katika kazi wanakuinspire kuwa kama hao.
Yani napenda baadhi ya vitu vyao kwa sababu najifunza kitu katika kila mtu. Unajua elimu ilivyokaa ni kwamba katika kila mtu kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo ukitazama makini kwa kila mtu kuna kitu unajifunza. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana wakawa pia wanani-inspire kufanya kitu kizuri zaidi.
Ah, unaweza kumpataja mkwanza ukamtaja hata mmoja au?
Yani ni karibu wote, yani karibu.
Ah, useme wote, ukisema wote na maana wote unawakubali. Ah, mchague mmoja tu wa kike na wa kiume, nakupa chance hiyo.
Da, sasa hapo itakuwa mtihani mzee, kwa sababu kila mtu yani kwanza tuseme yani kila mtu unamkubali kwa lake. Kwa sasa ukiniambia kwenye sanaa ni kwa sababu sanaa kila mtu mimi kusema kweli naikubali. Ukianza nitakutajia tu wengi tu, hamna ujanja. Kwa sababu sanaa, kwa mfano sanaa ya Gabo naipenda, naikubali. Sanaa ya Hemedi Suleiman naikubali. Sanaa ya yani ya wote wote ambao nakutana nao mimi nakubali. Yani napenda hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ndani ya moyo kweli kuna mmoja ambaye namuinspire kuliko wengine, itakuwa sio kweli.
Ah, ya poa. Bwana samahani sana kwa sababu unaona hii najua ni ndinga lako kwa sababu nimeona jina limeandikwa pale TZ Tiger, najua kabisa ni gari lako. Ili gari umelipata kwa njia ya sanaa au kwa njia nyingine au kwa harakati nyingine ambazo unafanya mtaani?
Kiukweli mimi sina harakati nyingine brother zaidi ya sanaa. Kwa hiyo naweza nikasema sanaa ndo imenipatia. Ya, na sio naweza kusema ndo ukweli uliokuwepo. Sina harakati nyingine, yani sijaajiriwa, sifanyi issue nyingine yoyote zaidi ya sanaa. Sasa mimi sanaa yangu naifanya kwa upana zaidi kwa sababu na fit sehemu nyingi. Kwa hiyo kama hujanikuta kwenye kucheza, utanikuta kwenye kudirect, utanikuta kwenye kuongoza, utanikuta kwenye kufundisha, utanikuta kwenye kuzalisha, utanikuta kwenye kuelimisha, utanikuta kwenye sehemu nyingi yani. Kwa hiyo sanaa kama nimeikaba hivi.
Ah, kwa maana kulipata ile gari umepitia njia nyingi sana au vipi? Na ni gari zuri nalipenda sana mwanangu.
Asante, nashukuru. Ndo roho yangu shehe.
Maana ndio inakupa jeuri mjini au vipi? Bwana swali lingine ningependa kujua, umesema kwamba kwenye sanaa, yani sanaa unafanya peke yake, ufanye kitu chochote nje ambacho kinakuingizia kipato, si ndio? Ni kweli ama mimi? Maana watu wengi wanaamini kwamba sanaa ikizi kitu ambacho unahitaji. Anaikizi mahitaji yako yote.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kila kitu inategemea wewe unavyojipanga na wewe unavyokiangalia na jinsi unavyokifanya. So, kwa mfano inategemea wewe sanaa yako unaifanya katika misingi ipi. Unajua watu wengi sana kiukweli kabisa walikuwa wanafanya sanaa kutafuta sifa, sio kutafuta maisha.
Ushanielewa? Kwa hiyo ukifanya sanaa kwa kutafuta sifa, utakachokipata ni nini? Ni sifa. Ukifanya sanaa kwa misingi ukatafuta pesa, utakachokipata ni pesa. Ukifanya sanaa vizuri na watu ambao wanaheshimu na wanajua maana yake, utakachokipata ni heshima na maana ya sanaa. Kwa hiyo kama unavyofikiri wewe, unavyoona ni kwamba unajua mimi nimefanya sanaa, watu wengi wanafikiri mimi nimeibuka tu, lakini mimi nipo toka mwaka 2000 mzee nafanya sanaa. Umeelewa? Na miaka karibu 19. Na katika hiyo miaka 19 ningeweza kutaka sifa, ningepata sifa kwa sababu ilikuwa ni swala dogo sana. Lakini kilichonifanya nimefikia huko na nathubutu kusema kwamba sanaa inanipa kila kitu ni kwa sababu nilijiweka katika misingi ya kutengeneza sanaa kama sehemu ya maisha yangu. Kwa hata sanaa niliokuwa naifanya na jinsi ambavyo ninavyoishi inapelekea mimi kukutana na watu ambao ni wastaarabu na wanajua misingi. Kwa hata tukifanya kazi, tunafanya kazi katika misingi, sio katika sifa. Kwa sababu wengi utasikia mtu anakuambia na mwanangu nataka tu nikupromote uonekane, umeelewa? Na watu wanachukulia hivyo. Wasanii wengi wanakubali tu hivyo. Wengine wanakuambia tutafanya fanya mpaka ujulikane. Kwa hiyo yani unavyokubali ndivyo hivyo, lakini katika hali ya falsafa unaambiwa mtu anapokufuata wewe akakwambia nataka tufanye kazi, umeona hiyo swala la kwamba nataka nikutumie na wewe ujulikane ni swala la propaganda tu ya biashara. Lakini the moment mtu anapokusimamia akakwambia tufanye kazi, maana yake anajua wewe ni pesa tayari. Kwa hiyo wewe unavyojiweka sasa, kuna wengine wanajichekesha tu. Ah blaza, mimi wewe mimi noma, mimi kiraka blaza, unajua? Yaani mimi nafiti, yani hamna noma. Kwanza hata hela yenyewe mimi sitataka, ni mimi nitapiga tu, unaelewa vile? Kwa hiyo wewe unavyojiweka kwamba umeshindwa kutambua thamani yako, ndivyo mtu anavyokuchukulia. Hivyo.
Bwana, ningependa kujua kitu kingine kwamba mnawasaidiaje wasanii wadogo au wasanii ambao wanakuja? Unajua wasanii wadogo ambao wanakuja huwa wanalalamika sana. Mabradha zetu tunaomba sana misaada, lakini mnampigia simu anakuambia nitakusaidia, inaweza kapita hata mwaka mzima hujamcheki, lakini anakucheki yeye na bado hamjampa msaada. Inakuwaje kwa upande wenyewe?
Hiyo na mambo mengi sana kwa sababu unajua kwanza mtu anapopokea simu ni swala la kushukuru, maana yake amekuzingatia. Lakini muda mwingine pia kwenye swala la kukusaidia, unajua kwa sababu hali ilivyo ni kwamba mimi kwa mfano mimi ni msanii ambaye bado still na fight nifike mahali fulani. Kwa hiyo napobeba mzigo wa kumsupport mtu mwingine, maana yake pia lazima nimtafutie timing pia. Umeelewa? Na timing inaweza ikachukua muda. Sometimes wasanii wengine waga hawaelewi, wanaga uvumilivu. Alafu wengine wanafikiriaga tu kwamba sanaa ni yani ile just kwamba ukisema leo kesho utakuja. Haiko hivyo. Umeelewa? Sanaa ni uvumilivu. Kwa mfano mtu kama mimi pia kufanyaga kazi na watu, huwaga nafanya kazi na watu ambao nimeshawasoma kwa muda mrefu, unawavumilia, unawaangalia huyu kweli ataenda. Wengi wanasema bana bro napenda, bro napenda, kuna kipindi nitaka kuwa support, lakini mwisho wa siku mtu unaona kabisa ni yeye yani hayupo, hataki kuwa msanii, yeye anachotaka ni kwamba kucheza sinema. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa msanii na kucheza sinema, sio? Lakini sasa ukitaka kuwa msanii lazima upitie mambo mengi, lazima mtu anataka kukufanya uwe msanii pia akutengeneza katika mambo mengi. Ushanielewa? Ya, hiyo ni moja wapo. Lakini mbili pia hiyo story nazisikia ni kwa sababu tu labda wasanii wengine hawatambui nini maana kuwa msanii. Pengine wenyewe wanawaza kuwa msanii ni kucheza filamu vile vile. Umeelewa? Lakini kama unaponiona mimi niposimama hapa, mimi nimekuja hapa kwa support wasanii chipukizi, na ni kitu ambacho nimekifanya sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi, kwa sababu naelewa nini maana ya mimi kuwa msanii. Lakini vile vile mpaka kumsupport msanii pia inachukua time. Lazima nijue huyu anataka kuwa msanii au anataka kuwa mcheza filamu. Kwa hiyo lazima nimtengeneze mtu kwenye misingi. Kwa hiyo wengine ambao wanaonaga sometimes bro, mbona kama tukimwambia hivi anasema subiri subiri subiri, anaamua kuchepuka anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa iko poa tu. Maisha yako hivyo.
Kwa hao ni wadau ambao nao ni wasanii mkuja kwa support, si ndio? Hivi hata siku moja hao uliokaa nao hapo ashakwambia bwana bro unafanya kitu kizuri au unafanya kazi nzuri?
Brother, yani wameniambia mara nyingi sana.
Tusimezee mate nyie mshe kumwambia huyu anafanya kazi nzuri bwana bro, nimependa labda tamthilia unaofanya kama ya Uhuru inafanya vizuri sana sasa hivi. Washe kuambia bwana bro unafanya kitu kizuri? Kwa nyie mshe kumwambia?
Labda niseme tu kwamba kabla ya kukutana na kaka mkubwa hapa, nilianza kumfahamu kupitia kazi zake, na niseme nimekuwa nikifuatilia sana na napenda jinsi ambavyo anavyofanya performance hususan katika kazi zake. Niliwish kutokana mimi ni msanii upcoming, kwa maana kwamba ni msanii mchanga, na nilikuwa na wish siku moja kwamba da hivi naweza nikapata nafasi ya kukutana na kaka na nikafanya naye kazi. Hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto. Basi tukawa tumeamua kuandaa jambo letu. Tunashukuru Mungu kwamba kuna historia ambayo iko nyuma mpaka kukutana na kaka mkubwa. Lakini ile the first time ambapo tunajaribu sasa kuandaa mazingira ya kukutana naye, tulikuwa tunajua labda ni mtu fulani ambaye anaweza kawa labda kama wale wasanii wengine ambao unakuta unampiga simu, anaweza akakufanyia mikausho na mambo mengine. Lakini kwa namna kipekee niseme kwanza tunamshukuru kaka mkubwa, ameweza kutupokea vema. Sijui kwa watu wengine, lakini mimi naongelea
Kwa hapa yeye anati bwana, mimi sili ugali, nataka kula chips, nataka kula kuku nini, anati huyo.
I say nisikudanganye. Kiukweli kabisa amekuja kambini, mazingira yetu ya kambi unafikiri utayaona muda sio mrefu. Amekuja kambini, kikubwa ni kwamba kwanza alivyokuja hapa amekuja katika misingi mikuu miwili. Kwanza amekuja katika misingi ya kuamini kwamba hawa ni wadogo zangu, wanafanya kazi, wanahitaji support, lakini pia amekuja katika msingi kwamba yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Kwa hiyo kuna wakati ambapo sisi tumemleta kwa kazi moja, lakini nafikia mahali sana kuja tena mpaka nyuma kamera, bwana hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni vile. Wakati mwingine kuna baadhi ya sini ameziboresha na zimekuwa sini hot na zimekuwa fire. Kwa hiyo kaka mkubwa, kiukweli mimi siongei kwa kumsifia, isipokuwa naongea ile reality kwamba brother ana support upcoming kwa kiwango kikubwa sana,
Kwa mshikaji ana support nzuri kwenu, si ndio?
tena sana, support ambayo kwa sisi ambao ametupa, hope haitoishia hapa na pia haijaanzia hapa, alianza kule na mpaka hapa. Labda nikwambie kitu kimoja, kama unavyoona gari imepaki hapa kutoka Sinza mpaka kuja Unyamwezini Kinyerezi, mimi nisikudanganye, sawa? Kaka mkubwa mafuta ya kwake mpaka kufika hapa.
Ni kweli bro?
Anasema yeye sasa huyo.
Ah, ni kweli sasa mafuta umetoa wewe la yako au amekununulia mafuta?
Anasema yeye sasa huyo.
Ah, kwa ni yeye.
Alafu tena usitake nichimbue vitu bwana mtangazaji. Mimi nitachimbua vitu, wewe unanijua mimi nishafanya kazi ngapi na nikaja. Au wewe hujawaambia watu kama bwana huyu naye msanii bana. Asilete mbwembwe hapa.
Ah, najua.
Msanii naye huyu. Na nishakaa kwenye kambi yake na nishamsaidia na nishapita makubwa mengi tu, anajua.
Ndio mimi ni msanii na ndio maana napenda kazi yako, ndio maana mpaka leo ulipo nimekufuata bro, kwa sababu nakukubali sana. Ndio maana pia sikutaka unafiki, nikauliza nao washe kuambia unafanya kazi nzuri. Mimi mpaka nimekufuata hapa bro, na kuaminia unafanya kazi nzuri sana. Pia ningependa kuuliza swali la kizushi bro, una mke au una mtoto?
Mtoto naye ila mke sina, sijaoa bado. Na hivyo yani ndio hiyo.
Sasa hujaoa umpataje mtoto? Au una mke umpataje mtoto?
Sasa mahusiano brother, mahusiano, unajua mahusiano yapo, unakuwa na mahusiano na mtu lakini ndoa ni kitu kingine tena.
Wewe ni mtoto wa bahati mbaya nasemaga hivyo.
Ni mtoto ambaye, yani mtoto ambaye alipangwa kabisa, umenielewa? Sema unajua maisha ya binadamu yanavyoenda yanakuwa na vitu vingi sana vinavyotokea mbele, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku saa nyingine mnaweza mkapanga kitu na kisifanikiwe. Na kutofanikiwa kwa kitu kama ndoa haimaanishi kwamba ndio kimekatika, sio. Kama watu wanaendelea kuishi, ina maana ni swala la kutoa tu tofauti labda, au swala la kuendelea kuishi. Then kwa kudra, unajua Mungu, ndoa inatokea kwa kudra bana. Mungu akisema bana, sasa huyo hapo mambo yanaenda inshallah, hivyo fresh.
Ya bwana, asanteni sana au vipi? Bwana wewe ndugu mtazamaji ambao unatazama NTV au vipi? Bwana leo nimekutana na Salman Khan wa Bongo, nimuite hivyo kwa sababu amejitambulisha hivyo, si ndio? Bwana sijajua ukitaka kupata Instagram, Facebook na YouTube unatumia jina gani?
Bana mimi kwanza yani Facebook mi sio mdau sana na muda mrefu sana sijaingia huko. Kwa mshabiki ukinifuata kule, yani mwisho wa siku unaweza kuona kama hivyo nanata kwa sababu sipo. Naomba nikwambie tu kweli, yani sipo sana. Akaunti zipo lakini mimi sipo sana. Na Instagram ndo account ambayo naitumia sana sana kuliko akaunti zingine zote ambazo ziliwahi kuwepo. Unajua kuna zingine unaingia unajaribu kufanya alafu unaona mwisho wa siku hazikidhi kile kitu ambacho wewe unataka. Kwa mimi sana sana kabisa ni Instagram, and Instagram yangu mimi ni unaandika pale chini the, alafu unaweka underscore, unaweka TZ, unaweka underscore, unaweka Tiger, umenipata. Yeah.
Bwana na sisi ukitaka kutupata kwa haraka sana basi ingia YouTube andika NTV Media na Instagram to follow kwa kuandika NTV_online. Na mimi nifuate mimi kama mimi Mnyakyusa Halisi, akaunti yangu ya Instagram natumia kama Ayub Joseph Mwakalelesia na Facebook pia Ayub Joseph Mwakalelesia. Bwana what's up, tunawapenda all guys. Bwana asanteni sana bro. Guda guda sana. Yeah. Yeah, wasanii watu au vipi?